Tumekunywa na siku hiyo kweli alitumia kweli kweli, watu walikuwa wengi vibaya. Alitumia hela nyingi sana kunywisha, karibu ni baa mzima, nusu ya baa mzima tu alikunywa kwa pesa zake. Kwa hiyo tulikunywa vibaya mno, tumerudi chakari, tumelewa. Tumeingia zetu ndani. Nimeenda chumbani kwangu, bahati mbaya nikasahau mlango kufunga kutokana nimelewa. Kaingia chumbani kwangu pale, nikajilaza, nikalala. Asubuhi yake naamka asubuhi yake, siku ya pili kwanza niliona kama mgongo unaniuma. Mgongo unaniuma vibaya, nisielewi. Mbona sio kawaida, pombe gani hizi? Kuangalia nguo nimevuliwa. Ni nani alikuja ndani akanivua nguo? Nikawa najiuliza maswali sitofahamu. Ila nikijaribu kunyanyuka kwenye kitanda naona mbona kama na maumivu hivi ambazo maumivu haya sijawahi kuyapitia siku yote yale. Kujiangalia vizuri pale. Kujiangalia vizuri nikuta tayari. Tayari kwamba nimeingiliwa kinyume cha maumbile.
Haya, sasa nataka tufahamu huyo bibi unaomzungumzia kwamba bibi alikuwa ni mtamu na penzi lake hujawahi kuliona. Tunataka tufahamu bibi huyo huyo ambaye ulikuwa unaishi naye toka mdogo au ni bibi yule mabibi ambao wapo kwenye hicho chama?
Bibi yule yule ambaye nilikuwa naishi naye toka mdogo, ambaye ndo bibi yangu, ambaye najua huyu ndo baba, huyu ndo mama. Ndo huyo bibi. Sasa siku za mbele zilivyoenda, nakumbuka kipindi hiko nilipo form 3 mwishoni, anaenda kwenye form 4. Bibi yangu pale akaanza hali yake kuwa inadhoofika. Umeona? Namshukuru Mungu nikavuka daraja, nikaenda form 4. Bibi anadhoofika, lakini kuruka tunaruka. Na katika maisha ambayo nakwambia ndugu mwandishi kwamba yani katika maisha ya kifahari, maisha ya kichaini, yani kuna maisha mazuri ya kifahari ya ajabu. Yani wale wana mali kama zile mali zetu ambazo zinatumika katika maisha ya kawaida. Kila mtu saizi, yani mchezo wote saizi sio maskini kama unavyotarajia. Kwa sababu tunatoka mimi nagewa pesa, yani pesa za maana milioni 3, milioni 4, milioni 5, mimi nenda kununua msukule. Nagewa pesa nenda kununua kichwa tu cha binadamu. Utashangaa, lakini wewe bibi akiamka asubuhi maisha yake ya kula ya kuungaunga, lakini usiku ana pesa ambazo yani haziwezekani. Naenda katika duka kubwa labda, yani duka kabisa, yani kama hardware ya mduka vile unavyoona mkubwa, yani kuna viungo vya binadamu vitupu, kila aina ya kiungo utakayekuta, mafuta ya ndengu, sijui dhakari, sijui sehemu za siri za kike, yani kila tako, yani kila kitu spare zipo na kila kitu kina kazi yake. Basi mimi nika spare.
Spare.
Basi bibi yangu hali yake ikawa dhaifu sana, yani kila siku inazofika. Sasa nikaona hii sasa mambo yashakuwa mengi. Bibi namuuliza bibi tatizo ni nini? Hamna, labda leo. Yani bibi akiumwa siku zote anakuambia kichwa au homa homa. Basi nikajaribu naenda nampeleka zahanati. Akienda kule akipima akiwa Panado au mseto nini, akirudi akitumia, anawezekana kaka mwezi mmoja mautu, yani hali inabadilika. Sasa nikaonyesha kwa changamoto hii. Na mimi kwa kusoma sasa ndo nishakuwa nakaribia 4, yani form ndo nishaingia form 4, form 4 nishakuwa nakaribia mwisho sasa. Maana yake sasa inabidi kwa nipambanie nifaulu, afu kuna majanga yanatokea, bibi kwa akili pale zinakuwa zinacheza, lakini nikaona baridi. Mimi nazidi kumomba Mungu itachotokea ndio iko iko. Mwenyezi Mungu alinijalia bwana, nimeendaenda kwenye form 4 kule, kidogo nikafanya mtihani, majibu hapo kuja kutoka nikapata F 28. Nani 4 28. Kwamba kidogo nikatamani kwenda kujiendeleza, lakini ndio uwezo hakuna. Narudi huko naye bibi yangu hali yake ndio imekuwa tete, mwisho wa siku akawa wa kitandani, yani wa kumzoa mavi, wa kumwanika nje, wa kumuogesha, wa kumfanya kila kitu. Basi ndio hivyo nikanasu, naomba misaada, napigana vibarua, nafanya hivi nafanya hivi, niladi bibi yangu afanyeje? Apate afueni. Kweli akipata afueni leo, kesho kadondoka. Siku hiyo ilikuwa majira saa 9 usiku. Nimelala chumbani kwangu. Yaani chumbani kwangu nikasilali tena, nalala kwa bibi, kitanda changu nimehamisha, bibi hapa mimi hapa, kutokana mimi ndo kila kitu. Nimelala nasikia bibi ananiita. Nikaenda kwa bibi. Bibi akaniambia, sijawahi kukwambia ila leo nakwambia.
Nilikaa na wewe kutokana na wazazi wako waligombana. Umeona? Waligombana wakatengana. Hao watu wote wako Dar es Salaam wanaishi. Sawa? Mamako kamfuate mtu fulani, akanielekeza kuna mjomba wangu mmoja hivi ana kijiji cha tatu. Huko nikienda kwa mjomba, yani mali zote ya mama yangu nitafanyaje? Nitayapata. Ila pia mjomba na mama amegombana pia. Ndio maana hata yeye kwa mjomba kuja kwangu akawa haji, yani kuja kunitembelea kama mpwaye kupoaje, lakini pia akaniambia nenda kwa mtu, ukifika hapo utapata mawasiliano yote nani? Ya mama yako. Na baba yako akanielekeza nenda kwa mwenyekiti wa hapa. Mwenyekiti namba za baba yako ni rafiki yake mkubwa tu, na ukimuelekeza vizuri hata kwake atafanya, atakupeleka. Nikasema basi sawa.
Kwani yeye bi mkubwa huyo bibi alikuwa hana mawasiliano na baba yako kwa sababu yeye ndo mtoto wake?
Mawasiliano yalikuwepo, ila zile familia kwamba ndo yani ushirikina waliweka mbele kwa mwisho wa siku, sijui kama wanagombea sijui ufahari, sijui wanagombea nini, yani ilikuwa tafrani mwisho wa siku, yani yale maswali yakawa mengi bibi, mpaka bibi kujibu akawa mimi ananishindwa. Yani anashindwa kunieleza ukweli. Yani kila siku ni kwamba kisa nyinyi mbona mwanao basi muone kuja, au mamangu sio kuleta msaada wote, akawa nijibu ndo ananipigisha shortcut, mimi ndo baba yako, mimi ndo nani, ndo mama yako. Kwa hiyo nikashindwa kumuuliza maswali mengi zaidi. Kwa hiyo mimi baba yangu simjui, baba yangu simjui. Siku hiyo ndo bibi ananifungukia kwamba babako ndo yuko huko, mfuate mtu fulani atakuelekeza utaenda. Na kikubwa zaidi hapa kinachonisumbua, mimi naambiwa nitoe mwanangu. Kama la nikimkosa mwanangu basi nikutoe nani? Nikutoe wewe kama sadaka, nini fungu. Iko kitu hakiwezekani. Mimi nakukabidhi mikoba yao, nakukabidhi kazi. Umeona? Mimi acha nife. Hapo sasa nikaona sasa dunia inanielemea. Sasa ndo bibi ashaongea hivyo, ndo kashajitoa kwa sababu yangu mimi. Umeona? Afu simjui mamangu, simjui babangu, mimi naishi vipi? Mbona nabaki katika hali sitofahamu. Basi nikamwambia pale ni kidogo niliumia pale, nililia sana, lia sana, lia sana. Japo vyote kwa wanavyonifanyia, lakini yeye ndo kila kitu upande wangu. Basi hakuna jinsi, nikabaki mimi na Mungu wangu tu pale. Bahati mbaya wiki haikufika, bibi akafariki. Bibi akafariki pale. Kidogo nilipita katika wakati mgumu sana bibi alifariki.
Pole sana.
Asante. Basi tukafanya masuala yote ya mazishi, nikanaishi kwa mwenyekiti. Pale nikatoka nyumbani kwa sababu nikopo nahofia labda wale wenzio watakuja kunifuata na mimi wataniletea tofauti wote. Nikaishi naye kwa mwenyekiti. Niliishi kidogo pale sasa ndo nikamfuata yule mwenyekiti, ndo akanielezea baba yako yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Nikamwambia nipe na anwani za kwa mjomba huko, akanipa pia, akaniongezea, nikaenda mpaka kwa mjomba wangu. Nilipofika kwa mjomba wangu, nashukuru mjomba alinipokea, japo nilitegemea kwamba hatonipokea kutokana na aligombana na bi mkubwa. Akanipokea, tukapiga story, nikaishi pale kama miezi miwili hivi. Akanielekeza kwa mama kulipo. Nikafunga safari mpaka kwa bi mkubwa. Japo yeye ndo alinisupport, yani pa support zote mpaka nafika wapi? Nafika kwa mama. Alinichukua hivi mguu kwa mguu, mguu pande, mguu pili mpaka kwa bi mkubwa. Ila alisha kama nyumba ya pili, ananiambia nyumba ya mama yako ile pale. Na ukienda pale muulizie Fatma. Sawa, nikafika mpaka pale nikamuulizia Bi Fatma yupo. Nikamuona, kwa kweli siku niliyomuona nimefanana naye kiufupi. Mi bana nimesi kwa mama. Chozi linitoka kwanza. Kamwangalia hivi yule mama akavuta hisia. Unajua mzazi ni mzazi tu, afu yani damu mzito kuliko maji. Kaniangalia. Lakini hakujua kama mwanawe, ila yani kuna vitu tu fulani vilikuwa vinashabiana. Nikaenda nikapiga hodi nikamsalimia, sasa hivi shikamoo marahaba hivi na hivi, lakini pale yani na machozi yananivuja. Shanga mbona analia? Nikamwambia ndio Bi Fatma ndo mimi. Nikamwambia mimi mjukuu wa Nyanguru. Mjukuu wa Nyanguru. Alicheka afu akaanza kulia. Yani alicheka afu akaanza kulia. Basi na mimi pale nikalia sana afu akanikumbatia. Yani nilipomwambia vile tu alielewa ni nani yani. Moja kwa moja alielewa. Akanikumbatia pale akalia, ni anachukua nipeleka ndani. Tukakaa pale kwa maswali kwangu mimi muda ule aka mazito, nikaasili, yani siwezi kumuuliza swali lolote. Mimi nikakaa namwangalia tu, mama alikuwa na akili gani kaniacha muda wote hivi. Maswali ni lundo, ila Nikaona hapa sio muda wake kuuliza maswali haya. Mimi nikakaa pale nikaishiishi naye. Alipanga chumba kimoja na sebule, mimi nikakaa na sebuleni, afu na mtoto mmoja wa kike mdogo mwenye umri kama miaka 7 8 hivi, ndio mdogo wangu ambaye nilomkuta. Ameolewa na baba mwingine anaishi naye. Basi nika kila siku maisha yanaenda. Siku hiyo ndo nikamwambia mama, samahani, naomba nikuulize. Aniulize hivi imekuwaje kuwaje mpaka mmeniacha kule siku zote hizo? Mama kainama chini anaanza kulia. Sasa mimi mbona nalia nini? Nikajikuta na mimi nalia kuota maana tena maswali ya kwenda tena kutokana na yote tumekaa tuna huzuni tunalia. Mimi nikanyanyuka nikaondoka zangu. Umeona? Siku nazidi kwenda. Siku hiyo nikakata nikamuuliza, nikaona tena nikienda huku na huyu atatalia na mimi sipendi mamangu fanyaje kumkwaza, naona kama ile maswali namkwaza. Sasa sihitaji mamangu tena nimkwaze, nimuone katika hali ya huzuni. Nikaona nitamuuliza siku nyingine. Ila nikasema hili swali hili hapa ngoja nimuulize. Kaambia mama, wewe ni mamangu nimekufahamu, ila changamoto ipo kwa baba. Namtaka nimjue baba yangu na niende nijue hesabu ipi wewe unifanya naye fanyaje, anikatae siku zote hizo. Akaniangalia nikata jicho ambalo mwana ukome. Vijana sasa hivi kwamba jicho inaitwa mwana ukome. Nikaona sasa ishakuwa ngondo hii. Kaniangalia afu akafyonya afu akaondoka. Nikasielewi mbona ubi mkubwa nika katika sitofahamu mzito. Au sio mama yangu nini mpaka ile fikra zinakuja sana. Sio mama yangu nini nimeongopewa. Lakini nikaona baridi, maisha yanaenda, maisha yanaenda. Siku nikakaa tena nikakaza na mimi nikabali mkubwa. Siku kidogo nilipush hiyo. Unajua zile nimeenda kwa vijana kidogo nikaeka akili sawa. Nikapush nikaanza mtaani.
Na ulikuwa unatumiaga hiyo?
Hapana, ila siku hiyo kwamba yani ukikaa katika makundi ya ajabu nakwambia sijui pombe kidogo zinapunguza mawazo, sijui hivi naondoa aibu, lakini nikasema baridi. Siku hiyo nikakata kidogo mtungi, nikapusha. Nikaenda kwa bi mkubwa, nikamwambia bi mkubwa samahani, nitakukera. Tena samahani sana. Na hapa nilipo nipo chini ya miguu yako, ila kitu kimoja. Bi mkubwa naomba uniambie. Yani siku kama nilienda macho makavu mwenyewe alishangaa. Huyu mtoto vipi? Yani alijua kabisa huyu sasa leo kaja kishari. Bi mkubwa naomba niambie babangu yuko wapi ama unipeleke kwa babangu. Maana namtaka nimjue babangu na nijue sababu gani ameniacha kipindi chote hiki, kwa sababu majibu hauna. Baba atakuwa na majibu yangu. Bi mkubwa akainamia chini kwa kweli, afu chozi linamtoka tena. Kaambia bi mkubwa leo ulia, unajua tena nishakula vitu kwa moyo wa huruma nika pale sina. Nikamwambia bi mkubwa ulia hata machozi ya damu, mimi uniambie. Hicho nijibu kusema kweli. Sikutegemea ni hicho nijibu. Akaniambia yani sihitaji tena ukome, sihitaji tena ukome mimi kuuliza habari za baba yako. Pia sitaki uende kwa nani? Kwa baba yako. Mimi nikajiuliza kwa nini? Mbona nimekuwa kipingamizi kikubwa hizi familia yangu yani zimekuwa zina nini? Nikaona sio kesi baridi. Nikaondoka. Nikaona maneno aliongea ni mazito, kinachoenda huko atakuja kusema mtu lazi. Nikaondoka nikaanza kulialia hata nisielewi. Kwa sababu pale kinachofuata kwamba mimi pia nitengeze familia yangu au masomo yangu yaendelee, nilichokuwa nacho kile kiendelezwe. Umeona? Ila bila kusahau kule yule mwenyekiti ndugu yake na baba, kwamba yule rafiki yake na baba kule kijijini aliniambia kwa babako ni mtu sasa hivi mwenye maisha yake, ni mtu mwenye uwezo wake kidogo, sio sana, ila uwezo wa kula kubadilisha mboga anao, yani humpigi chenga, umsumbui. Nikaona sasa nikaenda kule, nikienda kule atanipa japo parasenti, nitafanya mtaji wote, au anawezekana akanipa katika chuo chochote nikasomea ufundi wowote ule. Umeona? Nikana najipa imani, ndio maana nikana msaka sasa baba yangu kinguvu. Basi bwana, kama mtoto wa kiume sijakufa moyo, japo mama aliniambia vile, lakini nikaona sio swala. Mimi siku isiyojulikana nikarudi na kijijini kwa mwenyekiti pale. Nilivyorudi nikamwambia, ndugu mwenyekiti, naomba nipeleke kwa nani? Kwa baba yangu. Sawa. Mwenyekiti akupinga naye. Akanichukua mimi mpaka kwa nani? Kwa baba. Siku nafika kwa baba, kusema ukweli, naingia ndani nikasema inyo.
Alikuwa anakaa wapi baba?
Baba yangu anakaa Magomeni. Naingia ndani kwa baba nakuta gari pale isiyopungua kama mbili hivi. Kuna Crown na kuna ST. Nikasema baba huyu anafanya kazi ndo kwake. Vipi yani maisha yani na inaisha kuna kwa watu tu vitu vile yani kama kwa baba huyu gani nitakuwa naendesha mna sasa watu wazuri tena. Yani niko na hasira lakini kama kuna kafla kinakuja na hasira Zinakuja, sielewi baba ndo kwake anafanya kazi. Ni kijumba chenye ni nyumba ya chini ila ni kubwa. Kweli tukapiga hodi mule. Baba alipomuona yule yani alifungua mfanyakazi wa kike. Tukaingia ndani, tukakaribishwa hapo, tukagawa juice nini ya kunywa kunywa, tunamsubiri. Baba alikuwa bafuni, chumbani kwake yani. Alioga kule, alipotoka akapigwa simu, bwana kuna mgeni huku kweli. Akatoka akaja akavaa taulo tu, alikuja hapa aliambiwa ni mtu fulani moja kwa moja yani, akakuja kwa rafiki yake akakumbatiana, akapiga mastori nini kidogo, ngoja nikavai vai basi. Nani unakuja sawa, akaenda kubadilisha nguo chapu, akatoka akarudi, vipi rafiki yangu fresh kwema gudi gudi, yani ni watu wasoma pamoja. Piga mastori sana pale. Piga mastori na kama nani nimemleta kijana wako hapa. Wewe akaniangalia, afu akanifyonya. Si unajua zile. Kaona huyu mkosi gani, gundu gani? Yani ndio kwa naona baba yangu afu aniangalia afu ananifyonya. Kaona baridi kisera sio kesi. Nitaishi hivyo hivyo. Nikaona pacheche ndio nitarudi kwa bi mkubwa. Muda na muda pia nikamfikiria bi mkubwa. Ndio maana mama yangu ananiambia nisije wapi? Nisije huku, lakini nikaona sio kesi. Bwana ndo yule bwana akabidi yule mwenyekiti pale ndo amlailai bwana ishi na mwana au si maisha yake hivi na hivi le. Baridi. Yule mzee akakubali japo kishingo upande. Umeona? Akasema basi sawa nimekuelewa. Yule mwenyekiti akaondoka akaniacha pale. Mimi nikanaishi kweli kwamba hajawahi kuninyanyasa kwa sababu kuninyanyasa, ila yuko ni mtu kama yuko busy na mambo yake hivi, anikei mwanawe yani anijali nini.
Sasa hapo mimi najiuliza, wakati bibi yako anafariki, ambaye baba yako yeye ndo mama yake yule, akupata taarifa za msiba haje kumzika mama yake?
Taarifa zilimfikia ila mwenyewe kwamba niliposikia kwamba alisema yuko mbali, alisafiri, kwa akatuma tu pesa za rambirambi. Na alikuwa mbali, alituma pesa za rambirambi. Kwa walikuja ndugu wengine wengine tu. Hakutokea. Wala mama yangu haja kumzika mkwewe naye hakutokea. Na laiti kama angetokea basi hata mimi ningejificha hata kwenye buti ya gari lake au ningemshika vyovyote tuondoke wote, lakini hawakutokea. Kwa hiyo sikupata bahati ya kuwaona. Basi mtu ambaye mwenye mambo yake hivi tukawa tunaendelea kuishi pale, lakini kaona mbona baba yangu hivi anijali nini, tuna mambo yake japo nakula navaa nini, akirudi huko baba nguo ananunua, zawadi ananunua, lakini akija pale yani kama anamletea paka tu anaeka afu anaondoka, au anamwachia maagizo mfanyakazi pale, alafu anaenda mambo yake. Nikaona sio swala, sio poa. Nikaona hapa ni seto ubishi, niwe makini na niwe mtulivu. Kwa hiyo busara zangu mimi na huruma yangu mimi na kila kitu akikiona, inawezekana basi siku moja akarudisha moyo wake nyuma, basi maisha fanya yakaendelea. Basi mimi nikamtoa swala muda wote, namuomba Mungu hivi na hivi, maisha yanaenda. Kweli Bwana Mungu amtupe mja wake. Siku hiyo kama siara tunakuta karudi pale na vizadi zadi vyake, kaka kwenye kiti. Mimi nilitoka kidogo, maana napenda sana mpira, nienda kucheza mpira, nimerudi pale. Nikaoga zangu, nikatoka, nikamkuta, nikamsalimia, akaitikia, tukakaa katika viti tunaongea. Sasa ndo siku nikaona ajabu. Leo faza kaka tunaongea kabisa hivi, imekuwaje? Kwa hiyo kuna maswali nauliza muda mwingine nashindwa kujibu, nafikiria kuna nini mpaka leo faza kaka nini? Sasa pale kuna fly imekuja hivi. Da! Tunaongea nini, napiga story nini hivi na hivi, bwana ni oji na, lakini nikasema sasa leo nikisema ni muoje, kwa nini umeniacha? Nitatonesha kidonda hapa. Hapa sasa naweza kaenda kufukuzwa, nitafukuzwa mtu kwa kisilani. Nikaachana nao tunabalizi hapo hizo. Basi tukana piga story pale hivi. Kwa hiyo namsikiliza tu ndo kama yeye ndo anaendesha gari bovu anavyoweka ndo huko huko, mimi namjibu kwa hofu. Anasema hapa nikiteza nikijibu ovyo tu hapa, yeye mdinga akimbia na mimi ndo naamua kuongea na baba yangu. Basi lote atasema mimi nimejibu. Akaona kweli mwanangu mstaarabu. Basi ikawa mdogo mdogo ndani ya wiki tunaongea siku mbili mara hivi, mwisho wa siku toka leo ndani ya mwezi siku tatu, ndani ya mwezi wiki, mwisho wa siku toka leo tumezoeana. Nikanizoea sasa kidogo mapenzi yamekuja. Siku hiyo sasa nimekaa zangu nimesoma soma pale. Nani baada ya kumaliza swala pale nikachukua moto wangu, nikachukua kaubani kangu, nikawa naombea ombea marehemu nini. Bahati mbaya ndo anapita afu nasikia jina la mama yake pale nalitaja na mrehemu rehemu pale, akaniangalia akaondoka. Nilipomaliza pale nikakunja msala wangu, nikaweka vitu vyangu ndani, nikarudi kwenye kiti nikaangalia TV. Akarudi akaniangalia, akatingisha kichwa akasema ni napendaga watu wakarimu na nimefanikiwa kupata kijana mkarimu. Nikaona fadha anakuja, majibu yangu kidogo, maombi yangu Mwenyezi Mungu kaisikia sikia. Nashukuru nimepata kijana mkarimu.
Nikamwambia ndio faza. Sio mkarimu kama unavyotegemea, mimi kawaida tu, namshukuru Mungu kwa uwezo alionipa. Hamna, kawaida tu. Leo nataka nikufundishe gari. Niliposikia nataka nikufundishe gari, oa niliruka ruka mzee wangu nifuata nikamkumbatia, oa. So siri. Poa, alipofika hapa akanichukua tukaenda nje, akanitoa nini, akanifanya kwenye uwanja mmoja hivi mkubwa. Akanifundisha fundisha gari nini, akanifundisha fundisha nini, tukarudi zetu nyumbani jioni yake. Tukalala. Sasa maisha akaenda, maisha ya baba na mtoto na mfanyakazi. Yule hakuwa na mke, ila alikuwa ni yani hakuwa na mke. Ila sasa cha ajabu sikuwahi kumwona hata mwanamke kuingia wapi? Kuingia ndani, labda kumuingiza mwanamke hivi, lakini alikuwa ni mtu mmoja wa starehe wa mabaa anaenda. Lakini alikuwa si mtu wa kuingiza mwanamke ndani. Kidogo hapo nikaingia changamoto. Mbona hamna mwanamke anaingia ingia ndani, afu baba vile vile hela anavyo, au anapoenda huko huko ba anamalizana na wanawake zake, hataki wa kwa familia yake au watu wanaishi nao huko ndani waone chochote kuhusu yeye. Nikaona ni mtu mmoja ambaye anajiheshimu, nikampongeza, nikampa respect. Maisha akaenda. Sasa kuna siku hiyo
Uchawi uliacha?
pale kidogo nili stop. Unajua kuna vitu vingine kuviacha na kwa changamoto. Ukiingia katika chama kuacha changamoto, ila muda mwingine kutokana ukiwa na unaomba madua Mungu kuna baadhi ya vitu anakunusuru. Lakini kwa sababu kama niliacha wewe uchawi nilikuwa na faidi sana, sio siri. Basi siku hiyo tumetoka na mzee Faza, tumeenda vitu vibaya nini. Tumekaa pale, watu wa kike wakaja kama wote. Umeona? Kuja watu wa kike. Akanichukulia mmoja. Akanichukulia mmoja akanilipia guest. Nikaenda huko juu nikafanya yako yafanya. Nimerudi pale mzee Faza simkuti. Ila wale watu waliokaa pale wakaniambia anarudi, msubiri, sawa.
Yaani baba anakuchukulia mwanamke, anakulipia na gesti. Hiyo ipo vipi? Na wewe kuona hiki kitu ni cha ajabu sana.
Sikuona kitu cha ajabu. Yaani kifupi niliona cha ajabu, lakini sikuona cha ajabu sana kutoka na sikutafakari kule. Mimi katafakari sasa hivi ujana wangu na siku nyingi ndo kichupa kimejaa sielewi. Kwa nikaona au kwanza tuache. Mimi pale nikaona nafurahi, naona baba sasa ndo huyu sasa hivi ameingia katika mfumo wangu nautaka. Basi
Kwenye hicho cheo ulishapitia hayo mambo.
na vitu ndo nishapita na naona kawaida. Muda mwingine nikikana nake huko ninaona sielewi kuliko kule. Basi baba baada kwa muda kadhaa baba anarudi, anaporudi kule alirudi mwanamke mmoja na wanaume wawili. Yani baba na rafiki yake afu na mwanamke mwingine wanarudi. Wamerudi pale wamekaa. Sasa huu wale wamerudi wanaume wawili afu mwanamke mmoja, sijaelewa pale. Nikaona mbona kuna kitu gani hapo kwa na mande imekuwaje kuwaje, lakini nikaona sitofuatilia sana, so nikaachana na story pale, tukatumia tumia tukaondoka zetu nyumbani. Umeona sasa ikawa ile ni desturi yetu sasa, tunaenda tunarudi. Lakini imeendaenda mwisho wa siku mimi napendaga sana kumtafakari mtu. Nikaona baba mimi ananipeleka huku. Umeona? Alafu nishakumwambia mambo yangu ya kusoma, lakini akaniambia kila siku nisubiri, umeona? Na uwezo anao kwenda kunisomesha, lakini mbona sieleweleki hapa, kila siku mabaa tu. Kumbe ana laki jambo. Kila siku mabaa tu.
Na wewe hapo kufuatilia kuhusiana na kwa nini alikuacha kwa bibi na kwa nini alikuwa haji kwa mama yake. Kwa hiyo kumuuliza, na wazo la kumuuliza hapo limekata.
Hapo bwana wazo la kumuuliza limekata kwa sababu kwamba maisha alionyesha mara ya kwanza nikasema hapa nikimwizia kule akirudi tena kule, huyu anawezekana akanifukuza hata kwake. Umeona? Afu atakuwa yani akinifukuza tena hapa maisha yangu yatakuwa magumu sana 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 zaidi ya sana. Inawezekana ukafika yani ikapelekea hata mimi nikaenda kufanya nikaenda kujiua. Maana nikaona poa tunaachane nayo, nifungue kurasa nyingine mpya, nifanye amepita yani kutoka na kashanipokea kama mwanawe, ngoja tuange maisha mbele nafanyaje yanakuaje. Kwa mimi na focus na maisha yangu. Najua hata hapa hata kama yeye akishindwa, lakini mimi kutoka nikiwa naye karibu sana, hata inawezekana siku hata nikapata bahati ya pesa pale mwenyewe nikaenda kujiendeleza kivyo tunavyojua mwenyewe, hizo ndo plani zangu. Basi maisha yakaenda kama mtu wa baa, lakini ndo natafakari sasa. Huyu mwana akienda baa yule mwanamke huku nyumbani kuwa hataki na maswali kwake mengi, lakini nashindwa kumuuliza, nahofia kutokana na mdingi wangu namjua mwenyewe, maji kupwa maji kujaa. Kutoka hapa kashangaa katika mfumo wangu, basi ngoja niishi naye hivyo hivyo. Muda mwingine kwamba nimetoka katika maisha maskini ujue, maisha duni. Kwa maisha niliyokuja kidogo nimejiona kama nipo paradise fulani hivi. Umeona? Kwa hiyo nikaona sasa huu ndo wakati wangu fanyaje wa kutumia.
Sasa nikisema chakapo mengine hapa nikaona baridi. Na ushamba nayo yale maisha. Kwa hata kusoma kidogo nikasahau. Nikaenda kuenjoy maisha hapa. Yaani ni hapo ni bahati mzuri nakula chochote. Yaani hapo kuja kunikubali kwamba mimi nakula chochote, nafanya chochote, maisha yanaenda hivi aniulize. Basi siku na siku zimekatika, maisha yameenda. Ila sasa ile tabia sasa kwenda, yani akitaka kwenda mabaa lazima nichukue. Mimi muda mwingine ni mtu wa madoa madoa, ni mtu wa Mungu, muda mwingine lo ina sita nikaenda kule pombe tu, lo ina sita. Nikawa siku nyingine baba nenda bwana, ananiacha. Baba nenda ananiacha. Siku nyingine nenda anaweza kunikaripia kwa nini sio? Kana kwa nini sasa baridi? Nakubali naenda. Niko sielewi kwa nini sasa kila siku ananichukua tunaenda wapi? Tunaenda kule.